Yes, mambo vipi mdau, karibu kwenye chaneli hii. Nimekuwa nikitoa taarifa mbalimbali na nimetoa taarifa kwamba batch 2 tayari imeshatolewa, yani awamu ya pili ya mikopo imeshatolewa tangu asubuhi ya leo tarehe 27 mwezi wa 3 mwezi wa 10 mwaka 2023. Wengi walidhani na watania. Sasa HESLB wametoa taarifa rasmi kwa umma. Taarifa hii inasema hivi: wanafunzi wengine 14,428 wapangiwa mkopo awamu ya pili mwaka 2023-2024. Taarifa hii imetoka leo Oktoba 27 mwaka 2023. Inasema kwamba tunapenda kuwafahamisha wanafunzi walioomba mikopo kwa mwaka wa masomo 2023-2024 pamoja na umma kuwa leo Ijumaa Oktoba 27 mwaka 2023 tumetangaza awamu ya pili, yani batch 2 ya wanafunzi 14,428 wapya waliopangiwa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 44.2. Wanafunzi wote waliomo katika awamu ya pili ni wapya wanaojiunga na masomo ya shahada ya kwanza katika taasisi za elimu ya juu mbalimbali zilizopo nchini. Idadi ya wanafunzi waliopangiwa mkopo hadi sasa. Hivyo hadi sasa jumla ya wanafunzi 70,560 wapya wa mwaka wa kwanza wamepangiwa mikopo yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 203.9. Itakumbukwa wanafunzi 56,132 wa shahada ya kwanza yani batch 1 walipangiwa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 159.7 katika awamu ya kwanza iliyotangazwa wiki iliyopita Ijumaa ya Oktoba 20 mwaka 2023. Aidha, kati ya wanafunzi 70,560 waliopangiwa mikopo hadi sasa, wanafunzi wa kiume ni 40,470 sawa na asilimia 57.3 na wanafunzi wa kike ni 30,090 sawa na asilimia 42.6. Utaratibu wa kupata taarifa zaidi za mikopo. Wanafunzi waliopangiwa mikopo katika awamu ya pili, kama ilivyo kwa waombaji wote, wanapata taarifa zaidi kuhusu mikopo waliopangiwa kupitia akaunti zao za SIPA ambazo walitumia kuomba mkopo. Tunawakumbusha waombaji mkopo kuwa SIPA ndiyo sehemu muhimu ya kupata taarifa za mwombaji kuhusu ombi lake la mkopo. Orodha ya awamu ya pili, orodha ya awamu ya tatu. Awamu ya tatu yani batch 3 na ya mwisho itatolewa kabla ya Novemba 29 mwaka 2023 baada ya kukamilisha uchaguzi wa mwisho wa maombi unaoendelea baada ya awamu ya tatu. Waombaji mkopo watapata fursa ya kuwasilisha rufaa ili kufikiriwa kupangiwa mkopo ama kuongezewa baada ya kuwasilisha nyaraka za ziada. Bajeti ya fedha za mikopo kwa mwaka 2023-2024. Serikali imetenga shilingi bilioni 731 kwa wanafunzi wa shahada ya kwanza kwa mwaka 2023-2024 kwa ajili ya wanafunzi 220,376. Kati yao wanafunzi 75,000 watakuwa ni wanufaika wa mwaka wa kwanza. Tangazo hili limetolewa na mkurugenzi mtendaji HESLB, sanduku la posta 984 Dodoma. Taarifa hii pia inapatikana katika tovuti ya www.hesb.go.tz. Wewe ndio future, timiza wajibu wako. Hivyo patapo taarifa hii tafadhali mjulishe na mwenzio. Mimi ni Teacher Sharak, endelea kusubscribe channel yangu ili uendelee kupata taarifa kwa wakati mwafaka. Asante.